Katika adhimisho la Ekaristi Takatifu ya leo. Leo ni Dominika ya pili ya Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Katika Injili ya leo sisi tunapata wazo kuu. Bwana wetu Yesu Kristo ni mpendwa wa Mungu Baba, kwa hiyo tumsikilize yeye. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namngamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu, umetuamuru tumsikie mwanao wa pekee. Upende kutulisha neno lako ndani yetu, nasi tukisha takata tufurahi kuona utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15 aya ya 5 hadi 12 na 17 hadi 18. Mungu akamleta Ibrahimu akasema, tazama.
Kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nitapataje kujua kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana wa njiwa. Akampatia hao wote. Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Ikawa jua lilipokuchwa, ikawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Neno la Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Nuru yangu na wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Nuru yangu na wokovu wangu. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Naam, umngoje Bwana. Nuru yangu na wokovu wangu.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 17 na sura ya 4 aya ya 1. Ndugu zangu, msinifuate mimi Mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunatazamia Wokozi, Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 9 aya 28 hadi 36. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo, akapanda milimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka, walikuona utukufu wake, na wale wawili walisimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na kufanya vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali ya juu asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Neno la Bwana. Baba zangu, mama zangu, kaka zangu na dada zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ndugu wapendwa, niwaulize maswali. Yesu aliishi hapa duniani miaka mingapi? Yesu aliishi hapa duniani miaka mingapi? 33, 3, 3. Alifanya utume miaka mingapi? Miaka mitatu. Familia takatifu wako wangapi? Yesu alikaa kaburini siku ngapi? Yesu alikaa msalabani masaa mangapi? Alipotundikwa misalaba ilikuwa mingapi? Wanawake walikwenda kumwona Yesu wakati alipofufuka walikuwa wangapi? Na chini ya msalaba walikuwa wangapi? Jogoo alituika mara ngapi? Petro alimkana Yesu mara ngapi? Mungu mmoja, nafsi tatu. Na kila Jumapili tunapata masomo mangapi? Na pia ni baada ya Jumapili kuna Jumatatu. Tu ni ishara ya ukamilifu. Pia katika Injili ya leo sisi tunasikia kwamba Yesu alikwenda milimani kwa lengo la kusali akiwa wafuasi watatu, Petro, Yohane na Yakobo. Na alitumia muda wake mwingi katika kusali. Katika sala sura yake ilibadilika. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, pia Musa katika kumwona Mungu ana kwa ana, sura yake pia uling'ara. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, tunaposali sisi pia tunapata mafanikio mema katika maisha yetu. Sisi tunaposali tunapata neema na baraka za Mungu Mwenyezi. Mkristo asiyesali hawezi kuonja upendo wa Mungu Baba. Kristo asiyesali hawezi kumtumikia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na mfano bora kwetu sisi sote wa Kristo. Alisali, na pia ni sisi tunaalikwa sisi tusali ili kupata baraka na neema za Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, je, mama mjamzito anaweza kujifungua bila mateso? Mama mjamzito anaweza kujifungua bila mateso? Hapana. Je, baba anaweza kuendesha familia yake bila mateso? Je, mwanafunzi anaweza kwenda shuleni na kusoma bila mateso? Kila moja anapata mateso katika maisha yake. Ndugu zangu wapendwa, mtoto anateseka kwa utoto wake.
Mwanafunzi anateseka kwa kijana anateseka kwa binti anateseka kwa mwanaume anateseka kwa mwanamke anateseka kwa mama anateseka kwa baba anateseka kwa dada anateseka kwa bibi anateseka kwa padri anateseka kwa katekista anateseka kwa sister anateseka kwa doctor anateseka kwa nurse anateseka kwa mwalimu anateseka kwa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, kila moja anateseka katika maisha yake ya kila siku, lazima tukubali. Na nipende kujulisha nyinyi hadithi moja. Kulikuwa na kijana amepita kaburini. Alipopita kaburini, alimwona mzee mmoja amelala juu ya kaburi. Kijana akamuuliza mzee, "Mzee, unalala juu ya kaburi. Kwa nini unalala juu ya kaburi?" Mzee akamwambia kijana huyo, "Wewe kijana, wewe haujui mimi nina mateso. Mimi nililala miaka mingi ndani ya kaburi hili, sasa nimeamua kutoka nje kula upepo kidogo." Katika hadithi hii, hata marehemu ana mateso ndani ya kaburi lake. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, sisi binadamu, sisi sote tunapata mateso, lakini mateso hayo yote yanatuimarisha imani yetu kumfikia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu wapendwa, Yesu alielewa wakati aliposali mpango wa Mungu Baba. Mpango wa Mungu Baba ni kutukomboa sisi sote binadamu. Alijua mateso yake si mwisho, bali ilikuwa ni ngazi ya kufikia utukufu wake na ufufuko wake. Agano la Kale halina maana bila Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipozungumza na wafuasi hawa Petro, Yohane na Yakobo, walikuwa katika usingizi mzito. Kulala kwao kulikuwa ni mateso. Wafuasi waliogopa sana kupitia mateso na kifo, lakini aliwatia moyo kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Injili ya leo inatufundisha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo, mwana mpendwa wa Mungu Baba, tumsikilize. Sisi sote tumefika hapa kumsikiliza yeye. Mtakatifu Jerome anasema, kutojua Biblia ni kutomjua Yesu. Kutojua Biblia ni kutomjua Yesu. Tumefika hapa kumsikiliza Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha maadili, nidhamu, maisha, na sisi tumefika hapa tumsikilize yeye. Mkristo asiyesali hawezi kumjua pia Yesu Kristo, hawezi kuonja pia ni upendo wa Mungu Baba. Kama hujapata mafanikio katika maisha yako, hujasali vizuri kwa imani. Kwa hiyo sisi sote tunaalikwa tusali kwa imani. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anang'ara juu ya kilele cha milima Tabor. Ni tukio muhimu sana, sababu mosi, linakamilisha utukufu wa siku ya ubatizo wake mtoni Yordani na kudhihirisha ukamilifu wa maisha ya mbinguni. Pili, Kama ilivyokuwa kwa Petro, Yakobo na Yohane, sisi pia tuonjeshwa faraja na raha ya Kipasaka na hivi kusimama imara katika Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa majaribu na wakati wa mateso. La tatu, kwa uwepo wa mababu wa zamani, ni dhahiri kuwa Torati ya Musa na manabii wote mpaka Eliya vinajipatia ukamilifu wake katika Kristo. Ndugu zangu, kama vile samaki aliyoweza kuogelea pasipo maji na kama vile ndege asiyoweza kuruka pasipo hewa, vivyo hivyo Mkristo hawezi kusonga mbele hata hatua moja pasipo Kristo. Ndugu zangu, sisi tuko katika kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma kinatualika sisi sote kutafakari maisha yetu ya kiroho. Tusamehane, tusamehane kwa sababu kusamehe ni tendo la kimungu. Tusamehane ili kupata furaha katika maisha yetu. Tusamehane ili sisi sote tusamehewa na Mungu Baba. Tusamehane ili kupata amani katika maisha yetu. Tusamehane ili kupata afya njema katika maisha yetu. Tusamehane ili kupata baraka katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, tuungane na Kristo katika neno lake, tuungane na Kristo katika sakramenti zake, tuungane na Kristo na watu wake, ili Kristo atupe neema na baraka na nguvu za kuendelea kutimiza mapenzi ya Mungu Baba hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Simame kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Yesu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atarejea tena kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi. Yesu aligeuka sura yake mbele ya wafuasi wachache na kuwaonyesha utukufu wake wa mbinguni. Alitaka kuwaimarisha na kuwatia moyo wa kumfuata katika njia ya mateso inayotustahilia tuzo ya mbinguni.
Ee Bwana Yesu, uliwaonyesha wafuasi utukufu wa mbinguni, utujalie alama za utukufu wako kwa kujaza mioyo yetu furaha halisi ya kuteuliwa nawe.
Petro aligundua kwamba utukufu unatutamanisha tuwe nao daima. Utujaze hamu ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele. E Bwana, katika elimu mlima wa utukufu uliongea na wateule wa dhamani. Utujalie hamu ya kuonja mambo ya mbinguni kwa kuwasiliana na watakatifu wako. E Bwana, uwashirikishe marehemu wetu utukufu wako. E Bwana.
Tujalie daima mikate kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba sadaka hii ifute dhambi zetu na kuwatakasa waumini wako mwili na roho, wapate kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi wakutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukiimba bila mwisho.
Kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uitakase, upende kuitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye alitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ye Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako lililosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mcha Mungu na Stefano Musomba na pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo, nilinde nipate uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kupokea mafumbo yako matakatifu, tunataka kukushukuru kwa maana ingawa tuko bado hapa duniani watushirikisha ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako wewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja na jina lako. Wewe pekee unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya nyayo zote, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee Ya machafuko, usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuweze vizuri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwako wewe kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana milele na milele. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na